Hao wanaojiita wachambuzi wamechafukwa kwa Yanga kuchukua nafasi yake ya kuongoza ligi na kutangaza, sababu ubingwa tumeshatangaza muda mrefu, sasa hivi tunakamilisha. Naona ubingwa tumeshatangaza muda mrefu, sasa hivi tunakamilisha. Lakini hao wanaojiita wachambuzi naona wanalia, wanasema goli la Yanga aliyopiga Okello ni goli ambalo Metacha ameacha kwa makusudi, kumbe sio kweli. Magoli kama yale Ulaya yanafungwa na wachezaji wengi walikuwa wanafunga. Kama sisi tuanza kuangalia mipira muda mrefu, magoli kama yale alikuwa anafunga JJ Okocha, alikuwa anafunga David Beckham. Yaani yale magoli sio ya kutumia nguvu. Yale magoli yanatumia akili. Unaona kama makusudi nani kipa amefanya uzembe, lakini ametumia akili kubwa. Yaani ile akili, yani una chop kidogo tu. Kwa sababu wachezaji kama wale kina Okello hapa Tanzania bado tulikuwa hatujawapata. Sababu hata Aziz Ki hajafika katika level ya ile ya kudokoa. Aziz Ki alikuwa anapiga mashine kweli, magolikipa wengi wanashindwa. Na watu wa Simba na hawa makuadi. Sasa mimi sasa hivi siwezi kuwaita wachambuzi, hao naona kama ni makuadi. Kwa sababu kuna kuadi alafu kuna wachambuzi. Hapo Tanzania wapo, lakini makuadi 99%, wachambuzi ni 1%, lakini makuadi ni wengi. Yaani kuadi unamtuma sehemu yoyote ambayo wewe unaona aibu kwenda, ndio kuadi anaenda kutekeleza habari yake.
Yule kipa ambaye aliaminiwa ameweza kula goli mbili. Pengine kwa kile walichokifanya benchi la ufundi la Singida Black Stars ni natakiwa wafikiriwe.
Kocha wa Singida Black Stars yeye mara nyingi alikuwa anasikiliza kelele za makuadi. Yaani hajatumia akili yake yeye kama kocha, hajatumia elimu yake kama kocha. Ila amesikiliza kelele za makuadi, wanasema Metacha mtoe, na yeye akasikiliza, sababu makuadi wanakuwepo na vikamera yao pale uwanjani. Sasa yeye hajatumia elimu, ametumia pressure makuadi. Sasa kwa kifupi hajafanyiwa haki Metacha, sababu Metacha ni golikipa mzoefu na golikipa mzuri. Huwezi kulalamika kusema amefungwa lile goli. Lile goli ni goli la kiufundi, kwa sababu sisi hapa Tanzania hatujawapata wachezaji kama Okello. Kwa mfano leo au makuadi, wasinielewe vibaya, nazungumza makuadi kwa sababu ni wengi. Wachambuzi nimeweka pembeni na wazungumzia makuadi ambao tunawaona. Wachambuzi wapo, lakini makuadi ndo wengi zaidi. Yaani huu mpira anaocheza Okello haujawahi kutokea hapa Tanzania. Na ndio maana makuadi wengi wanamfananisha Chama na Okello. Ni vitu viwili tofauti. Okello ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kucheza timu yoyote. Alafu Chama uwezo wake wa kuchezea Simba. Ushahidi ninao.
Tupe ushahidi huo.
Ushahidi wa kwanza, ameenda Berkane. Ni timu ndogo pale Morocco, lakini ameshindwa. Amekaa miezi 6, katika mechi 6 amecheza mechi 4, akarudishwa timu yake ya Simba ambayo ni timu ndogo zaidi katika ukanda wa bara la Afrika, katika nchi ya Tanzania ndio timu ndogo zaidi. Ndio maana Chama anaweza kucheza. Huo ushahidi namba 1. Ushahidi namba 2, Young Africa wamemchukua pale, zimebaki dakika 8 anaingizwa Chama kwa sababu uwezo wake ulikuwa mdogo, ndio maana akamweka benchi. Uongozi wa Yanga na makocha wa Yanga kuanzia kocha mkuu na msaidizi akasema huyu mtafutieni timu aende, wakampeleka Singida kwa mkopo. Alipoenda Singida kwa mkopo, kule kuna wachezaji wakubwa ambao wamecheza makombe makubwa kama ligi ya mabingwa bara la Afrika, kombe la CAF. Na kule nako zimebaki dakika 6 naingizwa, anaenda kucheza. Ina maana si huyu Chama ni mchezaji mdogo ambaye timu yake ni moja tu hapa Afrika, Simba peke yake. Na pale Simba anapata namba kwa sababu timu haina wachezaji wenye uzoefu mkubwa kama Singida au Yanga. Ndio kitu ambacho mimi mtaalamu wa soka nakiona, kwa sababu mimi ni mchezaji. Mpira nimecheza na nimepata mafanikio ya maendeleo na kila kitu kupitia mpira. Tofauti na hawa makuadi. Hawa makuadi wamesoma chuo, wengine wameishia form 4. Unajua unapotoka chuo, hasa hizi familia duni ambazo ni maisha kifukara, wakitoka chuo wanakuwa hawana kazi. Wanapita naomba kazi katika media. Wakishapata wao sasa wanatumia ule udhaifu wao wa umaskini kuongea ongea uongo ili wapate hela ya kula. Ndio maana hawa makuadi wanaongea, oh, Yanga Singida ni ndugu yake, Yanga sijui Dodoma Jiji ni ndugu yake, ili mradi wale wanaotuma wanawapa hela ya kununua chakula, yani ugali. Wakipata ugali wakishiba tu, basi wao ndo wanazidi kubwabwaja. Hata wewe leo ndugu mwandishi, nakupa ujanja. Kama kuna mtu anakudai afu maskini, Ukimwona anakuja kwako, mkaribishe moja kwa moja sebleni. Akishafika pale mpe soda. Ukishampa soda huku chakula kinaandaliwa, leta wali na kuku. Basi lile deni anasahau, anababwaja vitu vingi sio kwa na msingi na anaondoka. Na ndio maana hawa makuadi wanapewa chakula na timu fulani, ndio wanababwaja kama hivyo. Yanga amenunua mechi, kile ni chakula kwa sababu hao ni watu maskini. Hiyo mbinu mimi nakupa, ukidaiwa na mtu maskini, mpikie chakula kizuri, deni anasahau.
Konde Boy bwana, Allan Okello amefikisha goli 9 na assist 7, ambaye anafananishwa na Clatous Chama ambaye Chama na goli 8. Pengine kwa upande wako unamzungumzaje mpaka sasa hivi?
Unajua unapozungumzia Okello, kama ingekuwa gari tungeita Range Sports au Bugatti. Alafu unapomzungumzia Chama unaweza kufananisha na Leyland Master, gari la mizigo la mkaa. Sasa uweze kufananisha gari la mkaa alafu ukafananisha na gari la starehe, ni vitu viwili tofauti. Sababu Chama ni gari la mkaa, tena magari ya kizamani Leyland Master. Alafu Okello hii ni gari ya kisasa Range Sports au Bugatti. Ina maana ni vitu viwili tofauti. Labda sasa hivi unaweza tumfananishe Chama na Domalo angalau kidogo, Na Domalo angalau tunaweza kuwafananisha hawa watu, au tumfananishe Chama na Ambokile wa Prison, yule kijana aliyokuwa anacheza Mbeya City wa Prison.
Chama na Damaro. Ambuke nani?
Hata huko kwa Domalo uwezo wa Chama hawezi kumfikia Domalo, tunamfananisha na Ambokile wa anayochezea timu ya Prison, wale ndio uwezo wao. Sasa unapomfananisha Okello na Chama ni vitu viwili tofauti, sababu unafananisha gari la mkaa na gari ambalo linaishi mjini, kwa sababu huyu Okello muda mfupi amecheza, amepata mafanikio makubwa kimaendeleo na kila kitu. Leo hivi kama mchezaji Chama mpaka leo anatembelea gari ya Japani, hivi vigari kama vibajaji, alafu huyu Okello anatembelea Range Sports ambaye namuona naye anatembelea. Ina maana mtoto mdogo amepata maendeleo kwa haraka kuliko huyu aliyocheza timu moja ya Simba. Huwezi kupata maendeleo. Sasa huwezi kumfananisha Okello na Chama. Ukimwona mtu anasema Chama yupo juu kuliko Okello, huyo mtu akili zake naona hazipo sawa au sio mtu wa mpira. Ndio kitu ambacho mimi nakiona kama mtaalamu wa soka. Sababu mimi hapa ninapoongea sina upendeleo wa kuipendelea Yanga au kuipendelea Simba au kuipendelea timu fulani. Naongea kama mwanasport ambao mpira nimecheza. Siongei eli timu fulani niletee bakuli ya ugali. Mimi sina shida na ugali. Mimi naongelea kimpira. Ugali wa wapi ao, ugali wa wapi ao ambao ni makuadi. Mimi sio kuwadi, mimi ni professional ambaye nina mipango town. Unaona tofauti na hao makuadi ambao Yanga ikishinda amenunua mechi. Na pia wanaosema Yanga ni ndugu wa Singida, sio kweli. Yanga timu zote ni ndugu zake, ndio maana mpaka sasa hivi anaongoza ligi. Wote ni ndugu, Simba, Azamu, Mtibwa na timu zote zinazoshiriki ligi kuu ni ndugu zake, kwa sababu hao wote wametoa pointi.
Kwa hiyo hapaswi kulalamika kwamba Singida ni familia.
Wasilalamike kusema Singida ni familia, timu zote ni familia kwa upande wa Yanga, ndio maana tunaongoza ligi, na ndio maana Simba tulimpa masaa 12 akai kule juu, ina maana na yeye ni familia. Tulipofika si wenyewe tukamwambia, haya bwana mdogo, shuka chini, mwenye nyumba kaja, wewe ulikuwa unalinda shamba la mzungu. Ndio hichi kitu ambacho makuadi wanaumia zaidi, kumbe hawajui Yanga na Simba ni family. Ndio maana sasa hivi tunachukua tena kombe mara ya 5 mfululizo, kwa sababu Simba ni family.
Unaliona kabisa kombe mkiichukua tena?
Sio kuliona kombe lipo kwetu. Kombe la NBC Premier League lipo kwetu. Kombe la ili kombe la shirikisho CRDB lipo kwetu. Ngao ya jamii Tanzania ipo kwetu, ambayo ngao hii tumemfunga Simba goli 1. Kocha alikuwa yule Feluzi, sio anaitwa Feluzi, yule bwana mdogo ambaye alitokea England. Ina maana tulimfunga Simba msimu huu na 2026 Simba amefungwa goli 1 na Yanga, ambayo Simba ni familia. Makuadi lazima alielewe hilo swala. Ina maana makombe yote tunayo sisi, na hili kombe hapo tunakamilisha ratiba tu.
Hapo tunakamilisha ratiba mitano tena Yanga tunazidi kupanda hewani zaidi.
Lakini umeona Simba ni kama wana furaha kupitia goli la Chama hasa baada ya kumuonesha yule Leo Fernandi.
Simba ni jamii ya mambumbumbu. Jamii ya mambumbumbu ni familia au ni ukoo fulani ambao umeshatengenezwa kwa watu ni wajinga. Kwa sababu hao Simba wameshangilia goli la TikTok aliyofunga Chama, na ndo timu ndogo zinavyokuaga, ndo maendeleo yao kushangilia magoli kama yale. Pia mashabiki wa Simba juzi nimeona wanashangilia comedy aliyofanya Mo na yule mtoto anaitwa Anko Sala.
Ankonzara.
Anko Sala au Anko Zala?
Ankonzara.
Anko Zala, Anko Zala, si ndio? Wanashangilia comedy. Wanasema oh, GSM alimuita lakini hajaenda Anko nani? Anko Zala hajaenda. Unaona? Hizo ndo watu wa Simba kushangilia comedy na kila kitu. Kwa sababu sisi kama Yanga jinsi tulivyokuwa bize na mambo ya mpira Yanga Afrika hatuwezi kushangilia ni comedy. Ile ndo mambo ya Mohamed anatoka kwenye reli wanashangilia comedy, Yanga na kuwa bingwa kishikutwa tena au makuadi wanarusha ile comedy, wanashangilia wanasahau kombe. Ndivyo ilivyo. Simba ni timu ya mambumbumbu.
Kwa hiyo ile kuoneshwa goli kwa yule aliyekuja hapa kutalii ni kosa au walifanya tu jambo zuri?
Mimi nitaongea, lakini kabla sijaongea kwanza siji nikawavunjia heshima na waandishi wengine. Hapana. Waandishi wengine sitawagusa kwa sababu kila mtu na elimu yake. Hapa Tanzania wapo waandishi wazuri tu, lakini yule dada ambaye amemuonyesha Ferdinand lile goli, yule kiwango cha uandishi ni bado. Hata alipokuwa anaonyesha alikuwa ongea Kiingereza, alikuwa anaongea kama bubu, anamgusa na anamuonyesha kwenye picha. Kwa maana hiyo yule hata Kiingereza hajui. Ndio maana sekta nyingi alikuwa anaongea Salimu Kikeke. Hawa makuadi wamesimama tu, haongei chochote. Kazi kubwa naongea Salimu Kikeke ambaye ana uwezo mkubwa wa kuongea lugha ya maana Kiingereza. Sasa yule dada alikosea kwa sababu yeye serikali, yule jamaa ameletwa hapa sio kwa ajili ya kuonyeshwa magoli. Kwa sababu Ferdinand ni captain, alikuwa captain wa timu ya Manchester United. Ameona magoli mengi zaidi ya yale. Sasa unamuonyesha goli ambalo limepigwa katika uwanja mbovu na matope chini, uwanja una standard mzuri, alafu nakuja kumuonyesha, uone yule dada ametia aibu. Ndio maana pale serikali wakati mwingine likija swala kama hili, wachague waandishi maalumu wenye elimu, sio kuzoazoa watu wakajae kwenye nini inaitwa nini standard nini ile treni ya mwendo kasi. Wasizoe, tuwachukue watu wenye taaluma kaulizi vitu vya maana, kwa sababu yule aliletwa kwa ajili ya sisi tunatoa plom, kwa sababu kombe la chani linachezwa hapa, sio unaenda kumuonyesha makatuni sio nani kaluka juu, inakuwa problem.
Wanasema goli la Chama ni kama limefunikwa mara baada ya goli la JKT walipofunga goli moja hivi la tik-taka ambalo aliliunganisha mchezaji wao. Wanasema limefunikwa hivi.
Lile goli la Simba sio mzuri kwa sababu mambo ya TikTok na mipira ya kizamani, ila ndo kama nilivyokuambia Simba ni 90% mashabiki wake wengi ni mambumbumbu. Kwa sababu ukiangalia goli la Manchester ila ni ili goli la JKT, lile goli alifunga marehemu George Best mwaka na 74 wakati anacheza Manchester United. Lile ni goli mzuri. Pia goli lingine mzuri amefunga mwanadada mmoja wa Yanga Afrika, timu ya wanawake. Yule dada anaitwa Messi, ilipiga cross, yule dada kaiunganisha moja kwa moja afu ilipita kwenye engo huku. Yale ndio magoli bora. Ili goli aliyofunga Chama ni magoli fulani. Magazeti ya zamani alikuwa anaitwa Sani Bongo, alikuwa anafunga sana mtu mmoja anaitwa Nzemeko, yani kama makatuni ni comedy. Lile goli la kikatuni. Mimi nashangaa yule dada namuonyesha mchezaji wa Manchester, lile goli la kikatuni sio goli la mpira.
Bwana nikushukuru sana.
Asante.